Yamesemwa mengi, waliotangulia kabla ya mimi ikiwemo Isaac amesema fursa nyingi sana ambazo zipo kwenye kilimo, nyingi sana ikiwemo mikopo, lakini ukikutana na wakulima hawaioni ile mikopo. Hilo lazima tulijibu. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti, hii mikopo mnaipata? Akasema kwa wakulima wakubwa wanaipata, kwa wakulima wadogo riba imepungua, vigezo vimeongezeka. Kwa hiyo kimsingi unaweka fedha kwa ajili ya mkopo, lazima tujadili kwa pamoja. Na wao ukiuliza benki wanaiongelea vizuri sana na inaeleweka. Wanasema ile KYC, know your customer, kwamba bado wanashindwa kumjua. Ili uweze kumpa mtu fedha lazima umfahamu. Ufahamu yeye ni nani, ufahamu uwezo wake wa kurudisha fedha hizo na uwezo wake wa kufanya biashara husika. Sisi kama Wizara ya Kilimo, hiyo ni concern yetu namba moja. Hatuwezi kukaa kuhubiri kilimo, kuhubiri mikopo afu mikopo haitoki. Tumeamua kukaa nao. Tumekaa nao NMB na benki nyingine, na mwaka huu tumetengeneza mfumo wa kidijitali wa kusajili wakulima, kupata details zao, kufanya profiling ya wakulima ili tuweze kuwezesha wakulima wadogo waweze kupata mkopo.
Nayoona maonyesho makubwa haya ya Nane Nane, sisi tunaandaa maonyesho mengine ya Nane Nane ambayo tutayafanya kiwilaya. Lengo litakuwa ni nini? Katika wilaya ya Chunya kwa mfano, tuna zao la tumbaku, alizeti na mahindi. Kwa hiyo tutapeleka kule elimu ya tumbaku, alizeti na mahindi. Makampuni ya mbegu tumbaku, alizeti na mahindi. Makampuni ya mbolea tumbaku, alizeti na mahindi. Makampuni ya viuatilifu tumbaku, alizeti, mahindi. Wadau wawa mabibi, maafisa ugani wamepewa pikipiki, wamepewa mafuta, watafanya katika hayo maonyesho.
Kwenye sekta ya kilimo tumekuwa na changamoto kubwa na hasa za kuto kuzalisha kwa kupata viwango vinavyostahili vya mazao yanayozalishwa shambani kwa sababu mbalimbali. Mzungumzaji wa kwanza alizungumza maradhi yanayopatikana kwa mimea, akataja nzi wanaosababisha, wale nzi weupe wanaharibu matunda yetu. Benki ya NMB ina bima. Bima hiyo inakinga upatikanaji wa mazao kutoka kwenye maeneo yetu ya mashamba. Bima hiyo inakusanya majanga yote ambayo yanaweza kupatikana, ukosefu wa mvua, maradhi yanaweza kupatikana kwenye maeneo hayo, na mwisho wa siku pengine ukazalisha kidogo kuliko kiwango kile ulichokuwa unatarajia kuzalisha.
Mkoa wa Mbeya, wafanyabiashara wetu hawa wengi wamejikita kwenye kilimo. Ukiona magorofa, hoteli, biashara kubwa zipo. Biashara kubwa ambayo wanaifanya ni kilimo. Kwa hiyo niseme tu wizara yako tunajua ina mikakati mingi kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa, lakini watu wa Mbeya wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kilimo kinapata heshima kwenye nchi yetu. Sisi Mbeya tuna mazao karibia yote yanakubali. Mchele, tuna kakao, mama yetu pale ametueleza vizuri, tuna parachichi. Sisi kwetu parachichi tunaita ni dhahabu ya Mbeya. Tumeita ni dhahabu ya Mbeya kwa sababu ya thamani yake. Kwa hiyo tunaamini kuna baadhi ya changamoto zipo, lakini tunaamini kabisa wizara yetu na serikali yetu imejipanga vizuri kuhakikisha zile changamoto ambazo zipo zinaondoka, kwa sababu wafanyabiashara wengi sana wamejikita kwenye mazao hayo ya kibiashara, tukiamini kabisa yatatusaidia kiuchumi, lakini pia kuweza kuchangia ajira kwa watu wetu.